Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Sasa maafisa na wapiganaji wetu tunao wajibu wa kuwahudumia wananchi kwa vizuri, kwa sababu mazingira yako very conducive ya kufanya kazi. Sasa tuna conducive environment ya kufanya kazi. Nimeangalia kila pahala panastahiki, huna sababu ya kutokufanya kazi vizuri. Tuendeleeni kuwa wazalendo, tuendeleeni kuwa kutenda haki, lakini tuendeleeni kuwa na ethic za kazi zetu ambazo tunazifanya. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumemsaidia sana kamishna, tumemsaidia sana rais wetu, manake yeye ndio kamanda mkuu, lakini tumeipa heshima sana nchi yetu. Mtashangaa sana kwa nature ya kazi zetu, nikaona kuna mtu anafanya vitu kinyume na maadili ya kazi zetu hivi. Na kamishna, hili nimekuwa nikilisema, na bahati njema waziri nimekuwa nikimwagiza sana, kwa hatuchelewi kuchukua hatua kwa mtu ambaye anakwenda kinyume na maadili ya kazi zetu hizi. Hizi kazi zina heshima zake, zina maadili yake na zina mambo yake. Kwa hiyo lazima tufanyeni kazi kwa mujibu wa misingi ya kazi wenyewe ambayo tumewekewa. Idara yetu hii imefanya kazi kubwa, na leo tumefika pahala tunalizindua jengo letu zuri la kisasa lenye hadhi ya kukaa wafanyakazi ama wapiganaji, maafisa wetu, maaskari wetu wa chuo cha mafunzo. Hongereni sana sana sana. Tukiangalia fedha zilizotumika, kazi ambayo imefanyika hapa, kwa kweli mimi nakupongezeni sana, asanteni sana. Kuvishukuru vikosi vyetu vyote vya idara maalum kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya, lakini kukushukuru wewe Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu na timu zenu zote, lakini kuwashukuru sana viongozi wa mikoa na wilaya.
Kazi mlioifanya na kazi mnayoendelea kuifanya ni kazi ya kupigiwa mfano, ni kazi ya uzalendo uliotukuka. Tunafahamu changamoto zilizokuwepo, tunafahamu mnayopitia, lakini bado tuendelee kutiana moyo, iko siku yatafika mwisho. Wajibu wetu mkubwa ni kutanguliza maslahi mapana ya nchi yetu. Na tukisema chuo cha mafunzo leo, kuna slogan ile inasema mkasi utaongea, lakini chuo cha mafunzo ni mkasi unaoongea. Na sio chuo cha mafunzo pekee, hata idara maalum nyingine zote zilizobakia.
Ujenzi huu wa jengo la afisi ya makao makuu ni muhimu kwa maafisa na wapiganaji wa chuo cha mafunzo, lakini pia ni kielelezo tosha cha kuzienzi na kuzithamini kivitendo fikra na maono ya Rais wa kwanza wa Zanzibar na jemedari wa mapinduzi matukufu ya Januari 12 mwaka 1964. Mradi wa ujenzi wa jengo la afisi ya makao makuu ulipangwa kutumia jumla shilingi bilioni 3 milioni 649 laki 1 elfu 13 360 hadi kukamilika kwake.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ndiyo imegharamia ujenzi huu kwa 100%. Kwa kweli hatuna budi kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na nyinyi wasaidizi wake. Lakini pili, tunajidai na kujisifu zaidi kwa maana jengo hili tumejenga sisi wenyewe wana mafunzo. Sisi wenyewe tulikuwa hapa mchana, usiku, ikiwa jua, ikiwa mvua, Lakini hatimaye tumefanikisha kulijenga jengo hili. Hakika tunajivunia kazi ya mikono yetu.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.